Hao ni wale wanaoa ya dunia, si wale wanaoa ya kwa Mungu, ndio wana uongo. Manake katika penzi si kitu cha kuchezea. Penzi ni kiumbe, ni kama kiumbe kabisa kile, mpaka iko kwenye vitabu. Ukiambiwa ukiingia kwa uhusiano uwe mtu mwaminifu. Kwa nini walitoa ile? Kwa sababu walijua penzi likishika si rahisi kuvunjika, na pia ni kupotezeana wakati. Labda umemfichaficha mke wako yuko Mombasa ama yuko Kisumu ama yuko wapi ama yuko Machakos, wewe watumie ule wakati ambapo mke wako pia akija kujua unaweza haribu ndoa yako ivunjike. Na mambo rahisi ni kumwambia tu, mimi nimepata mwingine na nitamleta hapa umuone, akiridhia. Wewe mtoto wa kike kama utakubali kupambana, pambana na hiyo hali ya kuwa mke mwenza, lakini hii mambo ya kuficha na ni kizazi cha sasa. Kila leo atakwambia, siku nyingine ndio unaona ukipata mtoto wa kike ashajua kwamba wewe una mke wako, lakini kila leo wewe wa mdadisi dadisi wa mdanganya. Ndio mara shakuweka kwa hizi mitandao yenyu, shakuweka sema Mwamkondo ni wangu, we Mwamkondo ni wake, kumbe ana mwenyewe huko ni mwingine. Unapata kuna kuwa na fujo, vita, tena mnapatia watoto picha mbaya, babangu kwa nini amefanya kitendo kama hichi? Kama umeamua, amua tu uyaweke paruanja.